Tumekuja kama ilivyo ada kutoa elimu ya fedha na ujasiriamali kupitia programu yetu ya Imbeju, na tunaamini kwamba elimu ambayo tunaendelea kuitoa inaenda kuleta tija katika biashara ambazo wajasiriamali wetu tunaowalenga wanazifanya. Na elimu yetu kubwa kipekee, nafikiri wamefurahishwa na akaunti yetu ya Imbeju ambayo haina makato yoyote mwisho wa mwezi na inaenda kuwa mkombozi wao kwao kwa ajili ya kujiwekea akiba zao. Wajasiriamali tuliowalenga ni wajasiriamali wa kawaida, yaani tunasema Mtanzania yoyote ambaye ana shughuli yoyote alikuwa ananufaika na hii fursa ya Imbeju. Na kimsingi ni kwamba programu ya Imbeju hailengi tu kwa wale watu ambao labda tunazoea kwamba wana biashara wanazifanya. Kupitia hii akaunti tunawafundisha watu kujiwekea akiba zao. Kwa mara nyingi tumezoea watu wakiwa wanahifadhi fedha sehemu ambazo sio rasmi na zinakuwa zinakinzana na utaratibu wao kujinufaisha, kwa sababu unapoweka fedha ndani au sehemu ambayo sio salama, una uhakika hiyo fedha inaweza ikapotea katika hali ambayo sio nzuri. Lakini kupitia akaunti yetu ya Imbeju ambayo ni mtu yeyote anaweza akafungua, awe kijana, awe baba, awe mama, anaweza akafungua akaunti hii na kujiwekea akiba. Kupitia akiba hii ambayo anajiwekea, ana uwezo wa kuanzisha ujasiriamali, na kupitia programu hii ya Imbeju tuna uwezo wa kumshika mkono na kumuinua kiuchumi ili kuweza kumkuzia mtaji. Huyu huyu ambaye sasa hivi tunamuona kama ni mjasiriamali mdogo, baadaye ndiye anakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa hapa Mbeya na maeneo yote ya Tanzania ambako Imbeju inaendelea kuwafikia wajasiriamali.
Wajasiriamali wengi wana changamoto kubwa kwenye elimu ya kifedha, hususan kwenye mikopo. Wengi hawana elimu zaidi kwenye ukopaji kwa maana ya riba ambazo wanazokuwa wanazitumia, lakini pia changamoto nyingine ni namna pia ya kuendesha biashara zao, hususan kwa kuweza kujua kutambua kwamba ni aina ya biashara ipi ambayo inatakiwa ifanyike, lakini katika mazingira gani. Kwa hiyo katika hizi changamoto pia na sisi tumezichukua na kuweza kuendelea kuwapa elimu kupitia programu hii, na nitoe hamasa pia kwa wengine ambao wananisikiliza kwamba kuweza kujiunga na programu yetu ya Imbeju ili tuweze kuwapa mafunzo ya kuendesha biashara, lakini pia tuweze kuwapa elimu ya namna ya kujitunzia akiba zao.
Matumaini yangu kuwa wote mlioko hapa kila mtu anafahamu nini maana ya Imbeju, na lengo letu ni moja, lengo ni kujiinua kiuchumi, si ndio jamani? Kwa maana hiyo ni washauri, tuko hapa kwa ajili ya kuliendeleza gurudumu la kiuchumi, lakini pia hatutarajii kumwona mwenzetu anabaki nyuma, si ndio? Vikundi vyetu tunaviunda ni kwa umoja na ushirikiano, si ndio jamani? Tunapoenda kukopa mkopo, tukope tukiwa na malengo. Tusikope kwa sababu kundi A limekopa, acha na sisi kundi B tukakope, si ndio? Kopa ukiwa unajua sasa hivi nachukua hela kiasi fulani kwa ajili ya kwenda kufanyia kitu fulani. Lakini unapokopa, hakikisha ule mkopo wako unaurejesha kulingana na kanuni ulizopewa. Sawa jamani? Imbeju oye! Wengine wana tabia ya kukopa CRDB. Anatoka hapo anaenda kukopa BRAC, wakati CRDB bado hajamaliza kurejesha ule mkopo. Sawa? Niwaombe, unapoingia mkataba na taasisi fulani, hakikisha unaurejesha mkopo wako kama ulivyopangwa. Ukijaza mikopo mingine kutoka sehemu tofauti tofauti, unajiongezea majukumu. Mwisho wa siku ndio ile tunaingia kwenye ile mikopo umiza.
Ninavyoona hii elimu ya Imbeju ya CRDB inatusaidia sisi wajasiriamali kama vile kutuwezesha kiuchumi. Kwa mfano hii mikopo ya wakulima, kuna mikopo pia ya ufugaji na mikopo kuwezesha vijana na wale watu wenye ulemavu. Unaona kwamba unakopa mkopo wako, wewe ndio unataka useme labda unataka kufanyia mkopo wako kitu gani. Kwa kama ni mkopo wa wakulima, basi unaenda unakopa mkopo wako pale, kuna asilimia zao kadhaa kama 9% hivi. Unawaambia kwamba unataka kufanyia nini, basi unaonyesha kama ni kilimo, na maana unaenda kwenda kufanyia kwenye kilimo. Baada ya kuvuna Unarudisha mkopo wako. Kwa hiyo mimi nadhani Imbeju ni nzuri zaidi kwa sisi vijana, tuachane na ile mikopo ya kausha damu ambao unakopa kila siku sijui na nini na nini. Hii mikopo yao ni mizuri na unaweza ukakopa na ukafanyia kitu.
Elimu hii ya Imbeju nimeona inaweza katufaa sana kulingana na jinsi tutakavyoipokea, na elimu waliotutolea hapa hawa Imbeju wameonyesha ni jinsi gani tunaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Maana elimu walioitoa ile imeonyesha kabisa kwa mtu ambaye atazingatia nidhamu ya fedha itatusababisha tupunguze hata umaskini kabisa. CRDB wajitahidi kuwafikia watu karibu kabisa, hasa vijijini, wawafikie kuwatolea elimu hii ili tuepukane na taifa letu kuepukana na umaskini. Nafikiri wasogee sana hasa, hasa vijijini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.